Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Injili ya Mathayo sura ya 23 ina siri tatu za msingi ambazo tutaenda kuziangalia kwa undani ili tupate kuelewa mimi na wewe. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa. Yesu Kristo awakana Mafarisayo na kufundisha ukweli kuhusu Injili ya Ufalme wa Yesu. Awakana Mafarisayo na akafundisha ukweli wa Injili, ukweli wa Injili ya Ufalme wa Yesu Kristo. Tutasoma kwa ushuhuda mimi na wewe tupate kushuhudia neno la Mungu li hai mpaka leo. Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 12. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa kwa namna gani? Wanatumia Torati, yani wameibeba kana kwamba ni ya kwao. Unaona, mstari wa 4, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Wanatumia sheria ya Musa vizuri. Kwa mfano, toa fungu la 10, lakini wenyewe hawatoi fungu la 10. Hata leo Mafarisayo wapo. Mtu anakwambia toa fungu la 10, anapokea mapato kwa mfano tuseme milioni 1 ya sadaka kanisani, lakini yeye 1 ya 10 haitoi, kwa sababu kila pato lolote lile linapoingia kwa mtu lazima litolewe 1 ya 10. Katika Injili ya Ufalme wa Yesu ndivyo alivyoelekeza. Kwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye unapokea mapato kwa ajili ya matoleo kwa waumini wako, ukipata mapato ambayo tuseme milioni 3, unatakiwa uikalkulate milioni 3 hiyo uipeleke kwa watu ambao wanatakiwa kawape msaada, na ikiwezekana unaweza ukaongeza zaidi kama utaguswa, lakini bora kama ukiona mambo ni magumu uitoe 1 ya 10 wapelekee watu wenye uhitaji. Wapo watu wamefungwa na shida nyingi sana, maskini, wagonjwa, wengine wanatamani kujinyonga, peleka. Lakini Mafarisayo wapo mpaka leo, sio wale tu, wanafunga kwa kutumia sheria ya Torati watumishi wengine, lakini wenyewe hawako tayari kuitimiza. Unaona, Yesu sasa anawaambia wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hilizi zao kuongeza matamvua yao. Wapo tunao mpaka sasa hivi. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi. Wapo mpaka leo tunao. Na kusalimiwa na masokoni na kuitwa na watu rabi. Wapo mpaka sasa hivi wanaitwa watu mtumishi wa Mungu. Kila sehemu anaitwa mtumishi wa Mungu, lakini matendo ni hovyo. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Anaanza sasa kuelekeza elimu ya ufalme jinsi ilivyo Yesu mwenyewe baada ya kutoa maelekezo. Wala msiitwe mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Anaelekeza msiitwe baba, kama jinsi kuna kanisa letu hili la Roman Catholic, Papa Mtakatifu anaitwa baba, Baba Mtakatifu. Yesu anasema msiitwe baba, maana baba tunaye mmoja tu ambaye ni Baba wa mbinguni.
Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye ni Kristo. Kuna watu wameshikilia uongozi kwenye dini mpaka ananyenyekewa na watu, yuko tayari kuwafunga, utafikiri yeye ni hakimu. Kwa Mungu haipo hivyo. Mungu anataka ujishushe kwa wale, uwaoshe miguu kama jinsi Yesu alivyowaosha wanafunzi wao miguu. Utumike, sio kutumikiwa. Naye aliye mkubwa, unaona, naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Unaona, maana yake ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi, utumike kwa wale wenzako. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhilia atakwezwa. Maana yake ukijikweza wewe unaanza kuitwa baba mtakatifu, utashushwa, na wewe utakayejishusha utakwezwa. Ndivyo ilivyo ufalme wa Mungu, yaani uko opposite na jinsi ilivyo dunia inavyoongea. Mungu yuko opposite. Utakavyojinyenyekeza ukawa mtii katika mambo yote ambayo Mungu ameyapanga, atakukweza na kukupandisha automatic, yani utakuwa umepandishwa pasipo kujipandisha. Unajua, baba mwema ambaye anatimiza majukumu yake kwenye familia yake hawezi akafika akaanza kuwalazimisha watoto, niiteni baba, mimi ndio baba yenu. Watakuita automatic, hata kama usipowaambia kwamba wewe ni baba, watakuita kwa sababu umekava kiti, umekikalia vizuri na unatimiza majukumu yako sawasawa na mpango wa Mungu jinsi alivyokupa mamlaka kwenye familia. Lakini baba yule ambaye ni mdhalimu, anawatumikisha watoto kazi ngumu, mateso, atimizi haki, akipata pato la familia analitumia ndivyo sivyo. Hata kama utajitambulisha mara ngapi kwa watoto wako, watakuita tu wewe ni boya, kwa sababu umejikweza. Na ndivyo ilivyo ufalme wa Mungu, utashushwa na watoto watakuona wewe baba, ambao wakati mwingine wanaita vijana wa leo madingi. Dingi, utaitwa dingi, jina ambalo ni la wadudu wa sukuma mavi. Siri ya pili, Yesu Kristo atoa onyo kwa Mafarisayo na ghadhabu inayokuja. Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 hadi 32. Nitasoma kwa msaada wa Mungu, naomba unifuatilie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu wa ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi. Ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake. Na yeye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye akae juu yake. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake imejaa na kutokuwa na kiasi. Ewe Mfarisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnafanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mnaonekana ni watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe na ya kwamba ninyi ni wana wa waliowaua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Kisha hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bini Barakia mliyemuua katika patakatifu na madhabahu. Amini nawaambia, mambo hayo yote yatakuja juu ya kizazi hiki. Yesu anazungumza na Mafarisayo waliopo katika ulimwengu tunaoishi, wale wanaojifanya watakatifu mbele za watu, wale wanaopamba makaburi lakini ndani yamejaa mifupa, wale wanaofanya uzarimu, wanawafungia watu wasiende kwenye ufalme wa Mungu. Ukumbuke ufalme wa Mungu unazungumzia haki, haki, kutenda haki. Watu wamefinywa kwenye ufalme wa Mungu, hawachomoki. Hata wale ambao wanataka wakatangaze injili ya ufalme wa Mungu mmewafunga. Mafarisayo wapo, pengine naongea na Farisayo, pengine naongea na mtu amefungwa na Farisayo. Mungu yuko anaongea na wewe kupitia kinywa hiki. Neno la Mungu liko wazi. Uzuri Mungu yuko wazi, maana Mungu ni neno. Neno la Mungu tunapolisoma tunaongea na Mungu. Mungu bado anakushauri wewe ambao umemfungia mwenzako, wewe ambao umefungwa na mwenzako, inuka uangaze, nuru imekuzukia. Huu wakati tulionao sio wakati wa kuchekacheka, sio wakati wa kuwekeza dunia hii, sio wakati wa kufanya mambo ambayo hayaendani na Mungu, sio wa kufanya sherehe ukajisahau kumcha Mungu. Ni wakati wa toba na kumwelekea Mungu kwa roho na kweli, sio wakati wa kupiga rushwa, sio wa kusema kwamba tupige nyoka, sio wakati wa kufanya uzarimu. Uzarimu utakubana we mwenyewe, kila mtu atavuna alichopanda. Siri ya tatu, Yesu aionya Yerusalemu na miji yote ulimwenguni inayopinga ufalme wa Yesu duniani. Yesu alionya Yerusalemu, lakini leo Yesu Kristo kupitia neno hili haongei na Yerusalemu, anaongea na miji tunayoishi. Pengine anaongea na mtu ambaye yuko nchi nyingine, mji ule ule ambao unaoishi. Kama unapinga elimu ya ufalme, unaonywa, unafananishwa na Yerusalemu. Tutasoma maandiko kwa ushuhuda. Mathayo 23 mstari wa 37 hadi 40 hadi 36 inasema, E Yerusalemu, e Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimekutaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hata leo Yesu Kristo, kama utapinga hii Injili, amesema hutamuona tena mpaka utakaposema amebarikiwa yule ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo anaongea na wewe unaishi katika miji, sio Israeli tu, maana Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu, ulimwengu wote. Hata kama utaenda sayari nyingine, ulimwengu huo, anakuambia neno hili linaishi na litakaa milele na milele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amin.